Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa uwezo wake na utukufu ameweza kutujalia mimi na wewe kuweza kukutana katika siku iliyokuwa tukufu, siku adhimu, yaumul Jumaa. Lakini ndugu zanguni, sio siku tukufu tu, bali ni siku ambayo tupo katika masiku yaliyokuwa matukufu. Miongoni mwao ni siku ya leo. Walillahi alhamdu, ndugu zangu, si kwa uwezo wetu ni wala si kwa akili zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Allah ambaye ametukuka, Allah ambaye amekamilika kwa kila ukamilifu. Huyo ni Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zanguni, leo nataka niwakumbushe kuhusiana na masiku yaliyokuwa bora duniani na akhera. Si masiku mengine isipokuwa ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, mwezi ambao ndio tupo ndugu zanguni, hususan leo hii Mwenyezi Mungu ametujalia tupo takriban siku kama ya 5 ndugu zanguni. Ndugu zanguni, masiku haya ni masiku ambayo ukiyatazama uzuri kupitia Al-Qur'ani Al-Karim, basi utapata fursa ya kuweza kutenda yale ambayo yaliyokuwa ya kheri. Kwani ukitenda yaliyokuwa ya kheri katika masiku 10 haya, tambua na kujua ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubalia sana, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakufungulia sana katika mambo ya kheri. Masiku haya ndugu zanguni, haya masiku 10 ndiyo masiku bora. Lakini pia niwakumbushe kwamba ndani ya Mwenyezi Mungu mfumo aliotuumba kuna miezi minne ndio miezi mitukufu, lakini pia kuna mwezi mmoja ndio mwezi mtukufu ambao ni mwezi wa Ramadhani. Lakini pia tutambue yapo masiku katika masiku, maana yake ndio masiku bora duniani na akhera, ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ni kwa nini masiku 10 haya yamekuwa matukufu? Turudi katika Al-Qur'ani Karim. Allah Tabaraka wa Taala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashr. Allah Tabaraka wa Taala anasema wal fajr, akiuapia wakati wa asubuhi. Kwa nini Allah Tabaraka wa Taala ameanza na wakati wa alfajiri? Ameanza na wakati kwa sababu wakati ni kitu muhimu sana katika vitu vilivyokuwa muhimu sana hapa duniani, na ndio maana akasema wakati wa alfajiri, kwa maana ni wakati wa dhiya, ni wakati wa mwangaza. Yoyote ambaye mwenye kutaka kupata mafanikio katika ulimwengu wake wa dunia na akhera, basi mtu huyu afungamane na wakati wa asubuhi ambao ni wakati wa alfajiri. Lakini pia mtu ambaye akizindukiwa asubuhi akasali sala ya alfajiri, ndugu zangu, ni mtu huyu anakuwa tayari ameitengeneza nuru katika siku yake. Lakini pia mtu yoyote ambaye atakayefanya uzuri asubuhi yake, kwa maana alfajiri yake, kwa kuanza na mambo yaliyokuwa mazuri, akaanza kufanya adhkar mbalimbali na kumtaja Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu atakingwa siku hiyo na kitu chochote na shari yoyote. Na ndiyo maana ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walfajr, akiuapia wakati wa asubuhi. Ewe ambaye leo unahitaji kheri, ewe ambaye leo upo katika masiku 10 haya, ni masiku ambayo tunatakiwa tumtaje sana Allah Tabaraka wa Taala. Useme la ilaha illa Allah, lakini useme astaghfirullah wa atubu ila Allah, lakini usisahau kusema kupiga takbir, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaik. Useme maneno haya kwa maana umtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio utaratibu ambao umetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia wakati wa alfajiri alipokuwa anatuelezea, kwa maana wakati wa dhiya, wakati wa mwangaza, aliisema Mtume alfajiri ni ndiyo sehemu ambayo kama utahitaji kusoma basi wakati wa alfajiri ndugu yangu unafungukiwa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wakati wa asubuhi kuna watu huwa wanaziharibu nafsi zao, lakini pia kuna watu nafsi zao wanazifanya zinakuwa nzuri, lakini pia kuna mtu nafsi yake anaitundika kwa maana anaiuza, lakini kuna mwingine nafsi yake anaiacha kuwa huru. Kwa nini unaweza ukaiacha nafsi yako huru? Utaiacha nafsi yako huru kwa kumkithirisha sana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Tabaraka wa Ta'ala akaendelea kusema walayalin ashr, na masiku 10.
Walayalin ashir, yani kwa maana Allah amesema usiku, amesema layalin, hakusema naharin, amesema layalin kwa maana ya wakati wa usiku. Huku alisema walfajiri kwa maana ya asubuhi, lakini hapa anakuja kuyaapia sasa masiku 10 ni masiku ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zanguni, hii ni ilmu kubwa sana na ni ilmu pana sana. Hebu tutazame sasa kwa kutumia mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao Qur'ani yenyewe inatuelekeza. Kwa nini Allah amesema walayalin ashir? Kwa nini asingesema wanahari al-ashir? Rudi kule Mwenyezi Mungu anapotuambia waja'alna laila libasa, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia usiku kuwa ni libasa, yani kwa maana ya vazi. Usiku umefanywa kuwa ni vazi kwa sababu inagubika vitu vingi. Na usiku ndugu zanguni ndio usiku una khairati, usiku ndio una kila kitu kilichokuwa cha kheri. Lakini nikukumbusha kupitia maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kupitia wakati wa magharibi, ikiingia magharibi maana yake tayari ndio usiku ushaanza. Na wataalamu wanatuambia kwamba ukikaa darasani wakati wa magharibi, ndugu yangu, unapata ilmu, unapata kufungukiwa sana, kwa sababu ni kikazi ambacho alikaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akawa anasomesha. Sasa Allah tabaraka wa taala ndio maana amesema wala yali na ashir, akiutambua usiku, usiku wa masiku haya 10, ndugu zanguni, una kheri kubwa sana. Kwa nini unalala ndugu yangu, hutaki kuongea na Mola wako subhanahu wa taala? Una haja mbalimbali, una majanga mbalimbali. Lakini pia niwaambie wale ambao ndugu zetu waliopata na majanga, janga kubwa sana ambao limewapata ndugu zetu wa Kariakoo. Ndugu zanguni, mmepata na janga la moto. Niwaambie wale wote wahanga mliopata na jambo hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ambaye amekadiria. Mwenyezi Mungu yeye ndio mkwasi. Usije ukajiona kana kwamba Mwenyezi Mungu amekuonea, la hasha wakalla. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akujalieni muwe na subra, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badala. Lakini ninalowaambia ndugu zanguni, nyie ambao mliopata na janga la moto, wakati huu wa mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja na masiku 10 haya ndio mwezi ambao ndugu zanguni, au ndio masiku ambayo mnatakiwa mshikamane na ibada, tena wakati wa usiku, kumlilia Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala awape badala ya kile ambacho kilichokuwa kimeungua. Mwenyezi Mungu awape, awanawirishe, na Mwenyezi Mungu awaruzuku riziki iliyokuwa kubwa, ili muweze kufanya mambo yenu kwa salama na amani, ndugu zanguni. Lakini pia yule ambaye mwenye haja zake mbalimbali, masiku 10 haya usiku, ndugu yangu, usilale. Ikiwa una haja ya kumpata mtoto, una wakati mwingi, una masiku mengi, una miaka mingi, ndugu yangu, wakati huu ndio wakati wa kutumia kulia kwa Mola wako, kumlilia shida yako, kwa sababu ndio yahabu lima yasha, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hampa amtakaye. Lakini ewe ambaye leo unahuzunika sana kuhusiana na suala zima la kukosa mume au kukosa mke, ndio wakati wa fursa adhimu ya kuswali sala ya istikhara, kumtaka ushauri Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Katika masiku 10 haya matukufu, Mola wako atakujibu na Mwenyezi Mungu atakuonyeshea wapi ukae. Lakini tuna haja mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie katika haja zetu za dunia na akhera, na Allah Tabaraka wa Ta'ala atukinge Allah Subhanahu wa Ta'ala na maradhi na kila kitu. Allah atuhifadhi na Allah atuondoshee maradhi, atuondoshee mabalaa kwa utukufu wake na uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hususan tunasema, lakini tukiwa tumesimama katika mfumo uliokuwa mzuri kupitia utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume, matendo mazuri, matendo mazuri, al-amalu saliha, matendo mazuri hukubalika sana na upendeza sana katika masiku 10 haya, masiku ya Dhulhijja. Nimwambie yoyote ambaye leo hii imma Allah amekuruzuku kuwa na mali, huu ndio wakati wako ndugu yangu wa kutoa sadaka. Kuna watoto yatima, kuna wajane, ndugu yangu wahudumia hawa, kwa sababu tukitoka katika masiku 10 haya, maana yake ipo siku ya mwisho, siku ya 10 itakuwa ni siku ya Idi ambayo tunatakiwa na sisi tufurahi. Sasa ebu ndugu yangu, ingiza furaha kwa watoto yatima, ingiza furaha kwa wajane, ingiza furaha kwa maskini, ingiza furaha kwa mafakiri. Ukilifanya hili ndugu yangu, utakuwa umepata faida kubwa sana ulimwenguni hapa duniani, lakini pia hata akhira kwa Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitia nuru na ataitia baraka mali yako, na atakuzindua Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuyatenda yale yote ambayo yalikuwa ya kheri. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, usiache fursa hii. Hii ni fursa adhimu katika fursa zilizokuwa adhimu sana, kwa maana Allah anasema walayali na ashin, akiyasema masiku 10 ambayo ya mwezi wa Dhulhijja ndiyo masiku ambayo yana utukufu kushinda masiku yoyote.